Asante sana mpenzi mtazamaji, mheshimiwa mkubwa, hasa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya na mepenya nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aibu imeweza kutanda katika taifa letu la Kenya baada ya viongozi wawili akiwemo Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kuonekana kusomeana hadharani. Ni kipi hiki ambacho kimesababisha viongozi hawa wawili kusomeana hadharani, jambo ambalo limeweza kuacha Wakenya wengi kuwa na vinywa wazi? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kabla niendelee, kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kupembeleza ukaweze kutukabidhi like. Kuna kitufe hapa chini cha kupenda, a like button, bonyeza hicho kitufe cha like button ili kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, please I'm requesting you to consider subscribing. Wamesomeana kivipi? Rais William Ruto akiwa katika nyumba ya uongozi ambayo ni ikulu yake aliweza kudai kwamba sasa hivi yuko na naibu rais mwenye amesoma ikilinganishwa na yule ambaye alikuwa naye, akilalamika kwamba masomo kidogo yalikuwa machache. Tusikize.
Unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. Ukitaka kufaulu, if you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. You take the credit, wao ndio wanafanya job. Nilikuwa na mwingine alikuwa analalamika hajasoma.
Baada ya Rais William Ruto kutoa msomo wa aina hiyo kuhusiana na masomo kwa Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua naye ameweza kurusha vijembe kwa kumsomea pia vile aliweza kumsomea. Tusikize what he said about William Ruto.
I saw my former boss bragging how educated he is. He has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. Has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. He has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Kabla nianze kuchanganua kwa undani, nauliza swali, je, kuna uwezekano Rigathi Gachagua kufanya kazi tena na rais wa sasa William Ruto kulingana na wewe? Je, kuna uwezekano wa Rigathi Gachagua kufanya kazi na rais wa sasa William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia moja kwa moja. Wakati Rigathi Gachagua aliweza kuchaguliwa na Rais William Ruto pamoja katika uongozi, nilimuona mwandani wa Rigathi Gachagua wakati huo. Hata sasa hivi ni mwandani wa Rais William Ruto ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret Oscar Sudi, akisimama na kutangaza hadharani mbele ya cameras huku akisema ya kwamba Rigathi Gachagua is the best deputy president mwenye Kenya haijawahi kuwa nayo. Yaani alikuwa the best one. Tusikize wakati huo what Oscar Sudi said about Rigathi Gachagua before impeachment.
Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini pia. Hakuna mwingine ambaye patikana hapo na akili kama huyu. Na anajua ile kitu inatakana. Hii handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake. Tuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani, retirement tutakupangia.
Huyo alikuwa Oscar Sudi. Tunajifunza nini haswa katika siasa hizi ambazo zinaendelea? Number one, politics is all about interest. Kila mmoja anajitakia mema. Ni kipi ambacho naenda kufaidika nacho haswa katika siasa, na unajiweka pale pale. Na wanasema ya kwamba there is no permanent enmity in politics, hakuna uhadui wa kudumu katika siasa. Ndio kuna uwezekano Rigathi Gachagua na William Ruto sasa hivi wanasomeana kwa sababu hawapo pamoja, lakini vile Rigathi Gachagua anaendelea kufanya siasa zake kupitia na kujenga chama chake cha kisiasa DCP, huenda atakuwa na umaarufu ambao utasababisha Rigathi Gachagua kufanya kazi tena na Rais William Ruto. Kuna wale ambao watalalamika. Ni kuonyesha example. Wakati Ruto alichaguliwa kuwa rais katika taifa letu la Kenya, mrengo upinzani ambao ni wa Azimio wakati huu ulikuwa unaongozwa na Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa ODM, alisimama akasema ya kwamba Ruto must go. Yeye ndiye alianzisha slogan ya kusema ya kwamba Ruto must go. Tusikize.
Lower the cost of living and to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go.
Baada ya kusema hayo yote, Raila Odinga alikuwa mmoja wa wale ambao walianza kuingiana na Rais William Ruto wakaunda serikali jumuishi. Tukashuhudia wana ODM wakiingia katika baraza la mawaziri ya Rais William Ruto. John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho wako katika serikali jumuishi. Yule ambaye alikuwa anasema ya kwamba Ruto must go, sasa hivi amebadilisha tune, anasema ya kwamba must go where? Tusikize.
Unasema Ruto aende, Ruto aende, aende, alafu nani ifanyike?
Kumaanisha katika siasa wapiga kura ndio wanadanganywa. Kwa hivyo kuna uwezekano Gachagua kufanya kazi tena na Rais William Ruto. Hatukuwa tunatarajia kama Wakenya Raila Odinga angefanya kazi na rais wa sasa William Ruto, lakini sasa hivi ndiye anasema ya kwamba he is confident that the two leaders are going to work together beyond 2027. Mazungumzo hayo yaliweza kutolewa na ODM party leader Raila Odinga, jambo ambalo liliweza kuleta picha halisi kwamba huenda chama cha ODM kitashirikiana pamoja na Rais William Ruto mrengo wa Kenya Kwanza ili kumchagua tena Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload another video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.